Mimi sitaki uchokozi wako bwana Damosi. Ila ukweli tangu siku ya kwanza kumwona mdogo wako kuna kitu kilikaa akilini. Kwa una haki hayo unaniambia. Ni sawa.
Sawa. Kutoka kwenye udada tunaingia kwenye uwifi, au sio?
Ndio hivyo tena,
Sawa bwana. Karibu kwenye ukoo wetu.
Shakaribia.
Ukoo wa kina Mwanyiro au na baya.
Mwanyiro, mbona hivyo?
Umekutwa na nini?
Hamna, sijua hizi mvua za karibu na mwezi wa 12. Naweza zikanyesha kisimani huku zisinyeshe. So kisimani kumenyesha mvua leo huko, sio mchezo.
Kwa hiyo mvua kunyesha wewe peke yako?
Eh, si ndio kama hivyo unavyoona. Sasa dada, mimi na maana nina kichaa, niende tu nikajitose.
Moses ulisema ameenda kuchota maji.
Na mimi nashangaa kwa sababu ameondoka na dungu, ameondoka na baskeli, karudi hana dungu, hana viatu vyenyewe ndio vile vimekatika, alafu ananiambia mvua. Umekutana na nini? Hebu niambie. Niambie.
Mimi bwana dada natasema sema na Zai aibu.
Kwa hiyo upate matatizo useme umeogopa Zai. Zai unamwogopa nini huyu? Ameshakuwa mmoja wapo wa familia yetu. Hebu niambie nini kilichokukuta?
Mimi acha niseme kwa sababu hata hivyo amenichanganyia.
Sasa kina nani?
Si huyo mchumba wako. Yeye hapo Sebi, huyo hapo Mika. Mimi natoka zangu kisimani, nimefika pale juu pale karibu na kile kijilima. Wakanisimamisha. Wewe simama, simama. Asemaje hawa bwana wadogo? Mimi kwa sababu asumbui, sikuwa na wasiwasi. Anaambia wewe hapo, mfuatafuata sana Zai, sijui mwenyewe Zai hakutaki, anataka mimi hapa. Sasa naona kabisa waongea uongo. Mimi kaa nimetulia. Asianze kunisukuma yule Michael kanisukuma, yule mwingine kanichukua kanimimina maji, sijui kanimwagia maji. Bahati yao wale wamenimwagia maji.
Aha.
Akiwa angenipiga wale dada, ungesikia mengine.
Sikia nikwambie. Ni ngoja.
Subiri kwanza dada. Wewe ungeachana nao.
Mimi lazima niende nikawafundishe adabu kwa sababu wewe ni ndugu yangu mimi. Haujawahi kugombana na mtu hata siku hii. Kwa nini wakufanyie fujo? Acha nikawakomeshe.
Damosi huyo. Huyo dangu Zai sio mchezo.
Sasa angekuumiza.
Hawezi kuniumiza, hawana jeuri hiyo. Hapo wenyewe tu amenimwagia vijimaji kama vile nilipo kwenye birthday to you. Na mimi ndo maana nikatulia. Lakini wangenifanyia tofauti na hapo. Mimi mwamba, sema utamsikia dadangu anaenda kukinukisha huko. Hapo kama wakijichanganya, yule mzee wao yule si mpiga piga magitaa yule ushangae chali, yule mwingine chali. Damosi anapiga wewe. Kuna siku mimi alinipiga hii. Chali mpaka nakuja kushtuka hivi. Namsalimia shikamoo mama, kumbe ni dada.
Utakuja kuuana.
Sawa, sema ndio kanibadilishe nguo, mimi nimetota.
Nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe, kwamba mapenzi ni ya wawili. Nafurahi kuwa nawe, hilo nataka uelewe, kwamba mapenzi ni ya wawili. Nakupenda wewe, mahabuba wa moyo wangu, nakuhusudu wewe, mahabuba wa moyo wangu.
Moonlight Group, shine Africa. Moonlight Group, shine in this world. Moonlight Group, God bless us. Moonlight Group, shine, shining. Moonlight Group, shine Africa. Moonlight Group, shine in this world.
Mzee Kakome.
Tabia ya vijana wako sijaipenda hata kidogo. Umekaa una kazi ya kula raha tu. Walichokifanya vijana wako unavijua?
Sijui.
Wamemkuta mdogo wangu, wamemfanyia fujo, wamempiga na kummwagia maji. Mdogo wangu hana shida na mtu yoyote katika kijiji hiki, na ni kwa sababu tu naheshimiana mimi na wewe. Pasipo na hapo, vijana wako ungeshawapeleka polisi. Naomba kaa zungumza na vijana wako.
Shikamoo baba.
Baba, shikamoo.
Marhaba. Kuna mashitaka imeletwa hapa na huyu dada ambaye mliopishana hapa, ati umefanya fujo, na kwenye mji huu wa amani haitaki fujo, watu wanaishi kwa amani. Mmemwagia maji kijana wa watu na kumpiga, amekosa nini?
Baba, lakini sisi hatujampiga, tumemshikisha tu adabu kidogo.
Hairuhusiwi kumpiga mtu.
Baba, ngoja mimi nikwambie ukweli. Yaani kweli tumpiga, lakini ilikuwa ni lengo la kumfundisha adabu angalau hata kidogo tu.
Hamruhusiwi hata kidogo.
Lakini baba, unaona alichokifanya Mwanyilo ni sawa? Sasa amani iko wapi sasa hapa? Amani ya moyo wangu amechukua yeye. Kwa kama nifanyaje mzee wangu?
Nyie ni watoto wangu, msitumie sheria mkononi kwa lolote lile. Nileteni mimi, mimi ndio nitajua namna ya kufanya na namna ya kumaliza.
Lakini baba, tuombe utusamehe.
Ndio, ni kweli baba, tusamehe, hatutarudia tena.
Basi tabia hiyo isijirudie tena.
Sawa baba.
Mwe ni vijana ambaye mnaokaa kwa amani ili mtazamwe na jamii.
Sawa baba.
Sawa baba. Elewa.
Mzee Kakome huyo.
Habari za leo mama?
Salama mzee Kakome. Habari za nyumbani?
Salama kabisa.
Shikamoo.
Marhaba.
Ndio.
Ujio wangu wa leo,
Ndio mzee Kakome.
nilikuwa nakuja nyumbani kwako leo. Na mazungumzo na wewe kuhusu binti yako na kijana wangu Sebi.
Ndio mzee Kakome. Haya, naomba tupishe kidogo tuzungumze na baba. Haya.
Nimesikia utetesi watu huku wakiongeongea mtaani ya kwamba binti wako hamtaki kijana wangu.
Zayu, umesikia habari hizo kweli?
Nimesikia watu wakisema.
Hivi hizo habari ni sahihi kweli? Zinazoongeleka ni kweli?
Yeah.
Wezai, naomba uje hapa mara moja. Haya mwanangu, kuna taarifa ngeni kabisa hapa ambazo nazipokea sasa hivi.
Zipi hizo mama?
Inasemekana kuwa wewe humtaki Sebi kuolewa naye, ila kuna kijana ambaye mwenyewe umemchagua ndio ufunge naye ndoa. Hizo taarifa ni za ukweli?
Mama, kwanza samahani. Kama hiki nitakachokiongea nitakukwaza, nisamehe.
Ila hizo taarifa ni za kweli. Ni kweli. Sitaki na wala sihitaji kuolewa na Sebi.
Hivi mwanangu, huoni kama mimi mama yako unaniweka katika wakati mgumu sana?
Usimlazimishe. Binti ni chaguo lake, usimlazimishe. Na mimi niko tayari sasa hivi kwenda kumwambia kijana wangu Sebi ya kwamba binti hayuko tayari.
Sawa. Hivi Zai mwanangu, mbona umeamua kuniumbua kiasi hichi, kunifedhesha kiasi hichi? Hebu twende tupite kuongea. Yaani umeamua kunivua nguo mimi mama yako, si ndio? Kwa sababu aibu unainitia tayari umeshanivua nguo mimi. Sasa ninachokwambia, subiri tufike huko nyumbani. Haya maneno yote na masuala yote, taarifa zote namfikishia mjomba wako mimi. Utajuana na mjomba wako.
Mika, mdogo wangu vipi?
Msikilize brother mwanangu.
Ah, sio hiyo bwana, yule anaenda longi bwana.
Enda longe vipi brother yule, msikilize.
Ah.
Kwa umeamua kunikasirikia na kunichukia?
Yaani kwa ajili yako tu.
Vipi kwani?
Sio vipi? Yaani blaza, katika mtu ambaye umeenda longi, wewe umeenda longi sana. Yaani tena blaza, yani mimi niko nakuona mjanja kinoma yani. Lakini umefeli sana. Sasa kwa nini kusema kwamba Zai hakutaki siku zote? Eh?
Mika, sasa ni kweli Zai mimi hanitaki. Lakini ile ilikuwa ni plan B yangu.
Plani B ya vipi? Eh? Kama unavyojua si familia yetu, hatufagiliagi vitu kama hivyo. Kama mtu akutaki achana naye, sisi tupende kuforce mapenzi. Na kama mdomo ukuchezi, sema nikufundishe swaga brother.
Mika, hii ndio mahaba niue.
Ah, hakuna cha mabani uwe.
Sasa unataka mimi nifanyeje?
Wewe umeenda long sana. Kijana wetu ni mpole sana. Tumemuonelea. Sio kitu kizuri ulichokifanya brother. Tumemkosea sana.
Ni kweli nimekosea, basi nisamehe.
Sio kusamehe. Yaani mimi siwezi kuishi na kinyongo na mtu hata siku hii katika maisha yangu. Ukitaka mimi naye mambo haya yaishi, na kama unanipenda mdogo wako. Yaani nataka tukamwombe msamaha Mwanyiro. Tumemkosea sana dogo wa watu.
Hapo hapo. Hapo hapo. Katika jambo la kuongea rafiki yangu umeongea. Mimi kama rafiki yenu ningesisitiza ni kweli mngeomba msamaha, kwa sababu sisi ni binadamu. Kuombana msamaha ni muhimu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana kuombana msamaha. Mimi naona tufanyeni hivyo marafiki zangu, au sio?
Ni kweli japo inauma sana.
Vipi wapi?
Sasa nilikuwa naelekea zangu huku shamba, nikirudi tutamfuata jamaa.
Poa, vipi mazingira ya menyu sasa?
Unamaanisha yani kula?
Dongo.
Mpuzi ni mdogo wangu. Kwa hiyo umenioa mimi wewe? Wewe fika pika, mimi nakuja kula.
Ah, huo vipi na longi sema nini? Shebe la 49. I like.
Kaka, kama nilivyokuambia, Zai kaamua kutuvua nguo. Kakataa kata kata kuolewa na yule kaka tuliomchagulia.
Sawa, nimekusikia dada. Ngoja turudi kwa mwenyewe Zai tumweleze.
Sawa.
Zai.
Be.
Ajili gani umekataa kuolewa?
Mjomba. Mimi sio kwamba nimekataa kuolewa.
Ndio.
Isipokuwa sipo tayari kuolewa na mtu ambaye mmenichagulia. Kwa sababu na mimi nina moyo na nina matamanio.
Sawa sawa. Dada, Sai sio kama hajataka kuolewa. Sai anataka kuolewa, lakini hataki kuolewa na mume tuliokuwa tumemchagulia na sisi. Kwa hiyo Sai ana mtu wake anakuwa ameweza kumpenda katika moyo wake.
Ndio.
Dada, nimesha saidia ndoa nyingi sana za kulazimishwa watu kuolewa na mtu asiyempenda kwenye nafsi yake. Inasababisha mitihani mizito sana. Unaweza ukampenda mtu, kumbe yule ana mapenzi na wewe. Tunaweza tukamwezesha binti wetu kijana kwa sababu tumempenda sisi tu, lakini binti yetu ana mapenzi na yeye. Akifika kule nyumbani, vurugu atakayeweza kule, kwa sababu mapenzi hakuna. Kama mapenzi hakuna, itakuwa ndani kuna mapenzi, itakuwa ni vurugu zaidi.
Ni vurugu.
Mimi hapa nimezishuhudia ndoa nyingi sana za kuvunjika na watoto wanalelewa katika maadili ya ovyo ovyo kabisa, kwa sababu utampenda mtu alafu yule mtu atakayeweza kuolewa na yule mwenyewe hana mapenzi na yeye. Kwa hiyo huyu Sai sio kama kakataa kuolewa. Sai ametaka kuolewa, lakini mtu anampenda na yeye. Mjomba, una uhakika kabisa huyo kijana anakupenda kweli?
Abe. Ndiyo mjomba.
Sawa sawa. Shida yangu sisi hapa kwa hii aibu tuliokuwa tumeipata sisi, kabla hii aibu haijazidi kutuendelea kutupata sisi, Sai, tuletee huyo kijana hapa unamtaka na wewe.
Kuhusu hilo mjomba, mimi nimeshazungumza naye na yeye hana wasiwasi, yupo tayari, isipokuwa tu tulikuwa tunasubiri maridhiano yenu, kwamba mkiridhia yeye aongee na familia yake aweze kujitokeza.
Sasa mwambie aje haraka sana.
Sawa.
Sisi tutamsubiria yeye tu, yaani kabla ili jambo alijazidi ile aibu kutuzidi kututambaza sisi, iye moto inakuwa tunamaliza mambo kabisa. Dada, tumalize.
Sawa, kama binti yangu umeamua hivyo, mimi sina kipingamizi. Kama anachoongea mjomba wako, basi kiwe hivyo, ili mimi aibu yangu ifutike.
Mjomba, labda mimi niwatoe wasiwasi tu kuhusu hilo, nyie ondoeni shaka, kwa sababu nilishaongea naye na yupo tayari.
Sawa sawa mjomba.
Namtafuta baby wangu popote alipo ajitokeze. Namtafuta lazizi wangu popote alipo ajitokeze. Wazazi wangu wanataka kumuona, ila
Mwanyiro,
Naam Zai.
sijui yuko wapi. Nimemtafuta sana bado sijamuona, wala sijui yuko wapi.
nimekuita hapa, lengo na madhumuni ni kukupa hii taarifa.
Kama umemuona niambie tu, ukimuona nipigie simu, umemuona niambie tu.
Mpaka sasa hivi mimi niko nyumbani tayari nishaharibu. Nimekataa kata kata kuolewa, na yote ni kwa sababu yako. Ila ninachoshukuru mjomba amenielewa, na anachotaka zaidi ni wewe kwenda kujitambulisha.
Sijakataa, lakini haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho. Yaani kwamba from nowhere tu nitoke Zai niende nyumbani nikajitambulishe. Ujasiri huo unaupata wapi? Wewe mwenyewe fikiria kwamba kukuapproach tu nilikaa muda mrefu mpaka mwisho wa siku nikahisi muda sasa umepita. Na baada ya ujasiri nimekwenda kuona na mjomba wako na mama yako.
Sasa kwa sababu mpaka sasa hivi mimi niko nyumbani hapakaliki kusema ule kweli, na hivyo ukisema kwa haraka haraka, yaani nashindwa kuelewa, kwa sababu mama hanielewi, na ili kuepuka hii aibu ni wewe kufika pale.
Kiukweli mimi kwenye hilo sipo tayari. Yaani labda nisizunguke sana, mimi kwenye hilo sipo tayari. Usione kama labda nimekwambia ukahisi naweza kuyafanya yote kwa wakati huu. Kila jambo lina wakati wake Zai.
Kwa hiyo kumbe yale yote uliokuwa ukiniambia ni kwa ajili tu ya kutimiza tamaa zako za kimwili.
Yaani sikuwahi kufikiria kuwa nimemtongoza mwanamke ambaye ni mgumu kuelewa kama wewe. Zai, wewe ni mgumu sana kunielewa.
Mwanyiro, mpaka dakika hii nimeshakataa ndoa.
Na sieleweki mpaka utakapofika wewe.
Wale ni watu wazima. Alafu watu wanasema sio watu wazima waringishiwi pipi. Kwa hiyo usiwaringishie ndoa ambao hata wao wanajua ugumu wao ukoje. Mimi siwezi tu kurupuka nikajivisha mabomu mwisho wa siku nikapata tabu. Kwenye hilo sipo tayari, naomba tu unisamehe.
Hivi mapenzi kitu gani? Mbona yanatesa vibaya? Amani haionekani, kila siku vita, niseme sawa hauna mkosi gani mimi? Kila siku hatuelewani, matapishi yangu yamenifika hapa. Unajisifu unapendwa, kumbe na mwingine na yamependwa. Mapenzi kama daladala, yani ukishuka mwingine anapanda. Unajifanya wewe kungwi wa kitanga, unampiga na kanga. Mapenzi hayahitaji mbanga, toa pesa mfukoni uweze kupanga. Mapenzi, mapenzi yalimtesa bibi na babu jamani. Haya mapenzi asitaki tena kuyasikia, yashaniumiza vibaya. Oh, sitaki kuyasikia tena. Mapenzi yananiumiza vibaya.